La shule ya upili ya wavulana ya Ringa ambayo iko katika kaunti ya Homa Bay ambalo lilikuwa ni makao ya wanafunzi 400 limeteketea usiku wa kuamkia leo ambayo ni alfajiri ya asubuhi siku ya leo, na hakuna majeraha yoyote yaliyoripotiwa. Sadilimo na taarifa hiyo.
Takriban wanafunzi 400 hii leo wamebaki bila makao shuleni baada ya bweni lao kuteketea katika eneo bunge la Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Austin Muma Okelo amesema moto huo ulizuka wakati wanafunzi walikuwa tayari wameelekea kwa masomo yao ya asubuhi na chanzo chake bado hakijabainika. Okelo alitoa wito kwa wasamaria wema kuwasaidia wanafunzi walioathirika ili wasalie shuleni kuzuia usumbufu wowote utakaowaathiri haswa wakati huu wanapojitayarisha kufanya mitihani. Aliambia vyombo vya habari kuwa amefanya mkutano na maafisa wakuu wa elimu wa kaunti hiyo na wale wa sekta mbalimbali katika elimu kuhusiana na tukio hilo. Isaya Juma Ondoro ambaye ni naibu chifu wa eneo hilo aliwaomba wananchi kutoa taarifa yoyote muhimu itakayosaidia katika uchunguzi wa nini haswa kilichosababisha moto huo. Ondoro aliongeza kuwa tayari maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi. MCA wa wodi ya Kojwach Joan Ogada amewataka maafisa wa usalama kuimarisha usalama karibu na eneo hilo huku akitoa wito kwa wahisani kujitokeza na kuwasaidia wanafunzi walioathirika. Kwingineko, wazima moto kutoka mtaa wa Kamukunji walifanikiwa kudhibiti moto katika mtaa wa Ufafa Jericho. Polisi walibaini kwamba mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa hataki kuelekea darasani kwa masomo ya jioni aliteketeza bweni moja la shule hiyo. Mwalimu mkuu Julius Linga amesema alipokuwa akiwaambia wanafunzi waende katika madarasa yao kwa masomo ya jioni, mmoja wao alikataa na kusalia bwenini na kwa hasira aliteketeza bweni hilo la wanafunzi 20. Visa vya uchomaji shule vimeanza kukithiri na itakuwa muhimu kwa serikali kuchukua hatua madhubuti kuzuia hulka hii. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.